Ebana, unaambiwa kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kuzipata ni kwamba kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa ambaye pia amekuwa akionekana ni mtu mwenye ukali zaidi pale ambapo wachezaji wakiwa hawafanyi vizuri na pale wamekuwa na makosa mengi. Sasa amewataka nyota wake wote waliopo kwenye mapumziko mafupi kutojisahau kufanya mazoezi binafsi, wakiwemo Ousmane Sakho, Bernard Morrison, huku akisema atakayerejea mazoezini hana utimamu wa mwili atakiona cha moto. Gomez alitoa mapumziko ya siku 10 kwa nyota wake baada ya kikosi hicho kurejea kutoka kambini yao ambayo maandalizi iliyokuwa nchini Morocco kwa wiki 2. Timu hiyo ipo mapumziko kupisha michezo ya kuwania kufuzu kombe la dunia litakalofanyika nchini Qatar. Mmoja wa mabosi kutoka benchi la ufundi la timu hiyo amezungumza na Extra Online TV na kusema kwamba Gomez amewataka wachezaji wake ambao hawapo katika majukumu ya timu ya taifa kuendelea kufanya mazoezi ya nguvu kwa ajili ya kujiweka fiti katika michezo mbalimbali ambayo watakwenda kuicheza na pale ambapo watakaporejea kambini kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho wanapaswa kukiendeleza. Bosi huyo amesema kuwa hataki kuona mchezaji yoyote akiongezeka uzito mara baada ya timu itakaporejea kuendelea na mazoezi ya maandalizi ya msimu mpya, yaani pre-session. Aliongeza kuwa kocha huyo amepanga kuwapima uzito wachezaji wake wote kikosini watakaporejea kambini kuendelea na mazoezi katika machuano mbalimbali ambayo watakuwa wakiendana nayo. Kocha baada ya kuwapa mapumziko wachezaji ambao hawapo katika timu za taifa, haraka akaagiza kuwa kila mchezaji hakikisha anafanya mazoezi ya kutosha ili mara atakaporejea kambini asije kuanza moja tena kutafuta utimamu wa mwili ambao amekwisha utengeneza. Na hili alilikazia kwa BM3 yaani Bernard Morrison, lakini pia kwa Jonas Mkude na wachezaji wapya waliosajiliwa katika kuelekea msimu ujao. Kocha amesisitiza zaidi kwa hao kwa sababu anawajua wachezaji hao wana tabia za kula bata sana na mara kadhaa wanajikuta hata hawapati muda wa mazoezi nje ya timu, jambo ambalo kocha hataki kuona linajitokeza ndani ya wachezaji hao wawili ambapo ni Bernard Morrison lakini pia Jonas Mkude ambaye ni miongoni mwa watu wakipata nafasi ya kuwa mapumziko kweli anaitumia haswa haswa. Kama ni bata anakula kweli kweli, kama pale ambapo namkumbuka Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga ambaye alikuwa ni rais mpenda bata zaidi, na hichi ndicho ambacho kinanifanya nimkumbuke pia Mkude ambaye pia akipewa nafasi basi anaitumia vema zaidi katika kula bata na sahau kile ambacho ni bora zaidi. Lakini meneja mkuu wa timu hiyo Patrick Rweyemamu amesema kuwa benchi la ufundi limepanga kukutana ndani ya siku hizi mbili kwa ajili ya kupanga siku ya kuanza na program za mazoezi katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, huku Didier Gomes Da Rosa akiendelea kusisitiza kuwa wachezaji waendelee kujipanga vyema kabisa, waendelee na mazoezi takriban hizi siku ambazo wamekwisha kupewa nafasi ya kukaa nje na kusubiria wenzao ambao wanajihusisha na michezo kitaifa katika timu zao za taifa, ambapo michuano itakuwa kule Qatar. Lakini pia ameendelea kusisitiza wachezaji wageni waendelee kuongeza ule upana na uzoefu pale Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza au kuelewa zaidi mazingira na kuweza kuishi nayo. Pasina shaka watakuwa wako sawa bin sawia baada hizi siku 10 ambazo wapo likizo. Lakini pia akiendelea kusisitiza kwa wachezaji hao wageni na wasiwe miongoni mwa wale ambao watapenda kula bata zaidi wakasahau kufanya kile ambacho wanapaswa kukifanya kwa ajili ya kujiimarisha zaidi mara baada ya kuvunja kambi yao kule Morocco na kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na michezo mbalimbali. Lakini kubwa lake zaidi lilikuwa ni kwa BM3 pamoja na Meddie Kagere. Wameonekana ni wachezaji ambao wanakula bata sana kuelekea katika msimu ujao. Hataki kuonesha au kuona mapungufu yoyote au utimamu wa mwili katika wachezaji hao wawili, ambapo wakipewa nafasi huwa wanaitumia kweli kweli na hawana mchezo endapo wakirejea. Lakini kwa upande wa Bernard Morrison tunaweza kusema kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye akipewa nafasi kweli anaitumia ipasavyo. Lakini pia when it comes amerudi kwenye kucheza au katika uwanja, Bernard Morrison amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri zaidi na utimamu unakuwepo pale ambapo akishashika mpira anakuwa na maamuzi ya haraka zaidi katika kufanya kile ambacho anapaswa kukifanya uwanjani. Lakini kwa Mkude Jonas ambaye pia ameonekana kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kuhang sana na kula bata, amekuwa kweli ni mchezaji bora, lakini when it comes amekuwa addicted sana na yale ambayo alikuwa akiyafanya huko nyuma kabla ya kuingia uwanjani. Kiwango chake cha kucheza mpira kinapungua tofauti na BM3. Kwa hiyo tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza. Je, Didier Gomes da Rosa anaendelea kuwafanya wachezaji wake wawe imara zaidi kwa kuwapa maonyo ambayo yanapaswa kufanyika ndani ya klabu, lakini pia kutokana na uongozi kuweza kuanza ratiba nyingine ambayo wanatamania kwenda kuanza kambi ya mazoezi tena upya ambayo ni pre-session. Je, itakuwa ni salama zaidi kabla ya kwenda au kabla ya kuelekea siku ya wananchi, siku ya Simba Day ambapo siku ya wananchi tayari imekwisha kufanyika, lakini pia ni mwanzo wa mwanzo pale ambapo wanasema kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 19 itakuwa ni utambulisho wa jezi ambazo tayari zipo, lakini kuna ule utambulisho ambao ni mkubwa zaidi wanaotarajia kufanya. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, tutasoma muda wowote wakati wowote kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.